Zamzam.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi niweze kumpongeza ambaye ameleta hiyo petition leo. Mheshimiwa Spika, tunapata wale ambao wanadai watu, Mheshimiwa Spika, ambao wanatoa hizi loan wanaenda hata zaidi. Mheshimiwa Spika, juzi nimekuwa na hawa watu wa tuktuk ambao wanafanya biashara ya tuktuk, Mheshimiwa Spika, na wametaja kuna makampuni ambayo yanatoa loan kama vile kina Mogo, kina Tala na wengine. Mheshimiwa Spika, unapata mtu ametoa jasho lake, amelipa tuktuk mpaka imebaki pengine 10,000, amedefault siku moja ama siku mbili, anakuja anapokonywa ile tuktuk inachukuliwa. Mheshimiwa Spika, kuna wengine hata mimi hapa kwa simu miaka ya nyuma, na siku hizi imebidi niangalie tu, niliwahi kuchukua nikataka kuangalia hizi loan zafanya vipi. Niliwahi kuchukua kwa Tala 2,800. Amini usiamini Mheshimiwa Spika, nililipa 4,000, nikalipa 11,000, nikaja nikalipa 14,000, ilipofika wanandai tena 16,000 kutoka kwa 2,800. Mheshimiwa Spika, hapo ndo nilianza kuangalia kile wakituma message mimi nawaangalia tu, kwa sababu ni wizi wa dhahiri Mheshimiwa Spika. Na Wakenya wengi huku nje wanalia, wanachukua loan pesa kidogo, lakini ile interest ina accumulate kushinda zile pesa ambazo wamezichukua. Mheshimiwa Spika, Wakenya wengi wamepoteza mali zao, na hasa ino kampuni ya Mogo ukiangalia imeibia Wakenya sana pesa nyingi sana Mheshimiwa Spika, na hizi kina Tala. Kwa hiyo lazima tuweke sheria ya kuweza kuregulate, tuhakikishe hata kama wanataka kuchukua ile interest isiwe zaidi ya ile pesa ambayo mtu alikopa. Mheshimiwa Spika, WAMEIBIA SANA WAKENYA, na mimi niweze kumpongeza huyu ambaye ameleta hii petition. Nimwambie kama mama kutoka Mombasa ambaye na support bodaboda, na support watu wa tuktuk, na support yule mama mboga na biashara yake ndogo kwa kuibiwa kutokana na hawa watu, nitasupport sheria iweze kutungwa ili tuweze kuhakikisha tuna regulate industry. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Eckomas.
Thank you, Mr. Speaker. From the onset, let me thank Senior Counsel Alan Gichuhi for bringing the petition. And Mr. Speaker, I wanted to bring to your attention that I wrote to your office on the 17th of this month proposing similar legal reforms. And Mr. Speaker, I do not know where now my reforms will be left now that we have committed the petition to the Petitions Committee, because I was seeking also to introduce amendments that have a similar...
I confirm that I received your proposal and it's under consideration, and this petition does not compromise your intentions.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. Most obliged, Mr. Speaker.
Thank you. Next.
Order number 5, papers.
Majority Leader.
Thank you, Honorable Speaker. Thank you, Honorable Speaker. It's nice to be back for the last session of the fourth session. Is it? Okay, Honorable Speaker. I beg to lay the following papers on the table of the House today, Tuesday, September 23rd, 2025. 1, draft legal notice relating to the National Police Service Commission Recruitment and Appointment Regulations 2025 from the National Service Commission. 2,